Kwa majina ni Sophie Patizo, mwanahabari kutoka kaunti ya Kwale, na leo nimetembelea kijiji fulani kinaitwa Mkundi, ni kaunti ya Kwale pia, na nimepata wanakijiji kidogo hapa wanapata chakula cha mchana pamoja. Ningependa kuwauliza maswali mawili matatu na kufahamiana nao. Unaitwa nani?
Naitwa Wato.
Wato kutoka wapi?
Kutoka Mkundi.
Oh. Na wewe tungependa kujua jina lako, unaitwa?
Zablon.
Zablon. Wewe pia ni mkazi wa huko?
Mm.
Na wewe?
Solomon.
Solomon.
Mm.
Oh, sawa vizuri.
Solomon jina zuri sana.
Sasa ningependa kuuliza baadhi ya maswali kama mtojali. Sasa hii sima mbona hii si ni ugali?
Ndio.
Na mbona iko ama tuseme hii mboga maybe hii ni mboga gani na mmeitoa wapi?
Hiyo mboga ni kata shingo, nimetoka baharini.
Kwa hiyo nyinyi mmevua baharini ama mmenunua?
Tumeenda tukavua.
Eh. Hawa kweli hawa. Ah, ndugu yetu Solomon, napenda utuambie mbona ugali uko rangi kama ya manjano manjano na unafaa kuwa mweupe, mbona uko hivi?
Ah, hii sima ni ya mahindi mabichi, yaani ni kikwetu ni kibundebunde.
Eh.
Mm.
Ah, pia na katika maisha ya kawaida kwa watu, yani tuseme kwa watu wa Kenya kwa mfano, na mbona mnakula wakati sufuria, yani mnakula na masufuria hapa hapa? Huu ndio ustaarabu gani kwa kweli?
Hii ni our culture.
Ni culture yenu? Kwa hiyo hamna shida hata sufuria ikiwa hapo, mgeni akija sawa kabisa.
Mm. Yeah.
Oh, na sioni hata maji ya kunywa, pengine kama mtu akinyongwa na chakula kwa mfano mtamfanyaje? Jamaa mtampiga mangumi kwa mgongo?
Itabidi aende ndani akanywe maji kwanza, alafu arudi kwa chakula.
Eh, si anaweza kufia njiani.
Aweza akafa.
Oh, sawa sawa. Asanteni sana, mnaweza endelea na chakula chenu cha mchana. Nimefahamu, nimeshukuru kufahamiana nanyi. Muone wakati mwema. So pia ningependa kujua maisha mnavyoishi, hali yenu ya maisha huku kijijini, maisha yako vipi pengine huku?
Maisha yenyewe huku ni makomu, kwa sababu ni ukafue huko baharini, basi huko unawezaliwa na papa huko, ama kaboti kakatumbukia kwa maji na ukafa hivyo, huku watoto wako wanasubiria chakula.
Oh, na hii kibundebunde hii sima yenu kwa mfano, yani nyinyi ni wakulima, mnalima ndo mpate mahindi ama mnatoa wapi pengine labda?
Hata hiki kibundebunde tuliletewa jana kutoka huko kwa majirani huko, lakini sisi hata hatulimi huko.
Hamna shamba ama?
Hatuna shamba kiufupi yani.
Oh, na kweli maisha kwenu ni magumu, naona kweli. Sasa hii vile mmekula saa hii, mko na mpango wa kula chakula cha jioni ama ndo
Hivi ni hivyo tayari mpaka kesho saa kama hizi tena.
Eh? Sasa Solomon, pengine unaweza kutuambia serikali inaweza kuwasaidia vipi huku ili muweze kuboresha maisha yenu, kwa sababu naona maisha yenu ni ya kiwango cha chini sana.
Ah, huku kwetu tunaomba serikali yani tuletee msaada, kwa sababu maisha ya huku ni magumu, hata kusoma watoto hawasomi. Yaani huku maisha yenyewe ni ya yaani tuseme ni hivyo hivyo tayari.
Kweli hiyo ni mbaya. So pengine naweza kuachia kitu pengine kiwasaidie hata mnunue chakula cha jioni kesho, mkijipanga panga na shughuli zingine za kila siku. Si ni sawa bwana watu?
Sawa.
So acha nione kuna nini hapa. Sawa bwana watu, hizi ni 5,000 za Kenya.
Mm.
Si zinaweza kuwasaidia pengine leo, kesho, kesho kutwa, mkijipanga panga pia mnaweza nunua chakula mkaeka ili yani muhangaike tu kutafuta mboga. Si chakula kikiwa ndani pia itakuwa ni vizuri.
Yeah, itakuwa vizuri sana. Tunashukuru bwana mheshimiwa.
Sawa, karibuni karibuni.
Asante.
Sasa ningependa kuacha pia kuna maeneo mengine sijafika fika, ningependa kutembelea tembelea kijiji chenu. Kwa kweli kijiji chenu ni kizuri.
Ah, sawa.
Asante.
Karibu.
Ni zawadi haiye haiye,